Asante baby.
Asante pia. Kwa hiyo baby, tutaonana baadaye basi. Kama baadaye utapika msosi nini niletee.
Sawa baby, basi niangalizie basi usalama hapo nje niweze kutoka.
Ngoja nicheki.
Vipi?
Kuna vitu baba yako anavifanya.
Vitu gani?
Subiri, subiri. We mzee, unafanya nini hapo?
Lakini kijana, kumbuka hii ni nyumba yangu na wewe hapa ni mpangaji tu. Hayo mamlaka kuniuliza mimi nafanya nini hapa umeyatoa wapi? Kijana, mnapoingia katika nyumba za watu za kupanga mnatakiwa muishi kwa kufuata taratibu za pale, yakiwemo na masharti. Sasa nyie mnajifanya mnachunguza chunguza, matokeo yake mnakuja mnapigwa vijini, mnapoteza mwelekeo katika maisha.
Lakini mzee, sawa, hii ni nyumba yako, lakini hiki ni chumba cha mtu mwingine. Unachimba chimba hapa maana yake nini?
Sawa kijana wangu, upo sahihi kabisa. Sasa nakuomba kitu kimoja. Hichi ulichokiona hapa iwe siri yako, na kuomba usije ukazungumza chochote kwa huyu kijana.
Okay, nikitunza hii siri utanipa nini?
Wewe unataka nini? Au ungependa nikupunguzie kodi walau mwezi mmoja hivi?
Hapana, achana habari za kodi. Mimi ninachotaka mzee wangu, nataka unikabidhi binti yako nimuoe. La sivyo, nasema kwa huyu kijana kwamba ulikuwa unaweka uchawi mlangoni kwake. Deal or no deal?
Hilo haliwezekani kijana. Sababu ya mimi kunikuta naweka dawa hapa ni kwamba nataka huyu kijana amuoe binti yangu. Upo.
Hapo unanichanganya mzee wangu. Mimi na huyu kijana tuna tofauti gani? La kwanza. La pili, kwa nini unanikatalia mimi kumuoa binti yako ambaye nipo tayari kumuoa pasipo kuniwekea madawa? Unaenda kumwekea dawa mtu mwingine, kijana mwingine, ili amuoe binti yako. Yaani sielewi kwa nini unanikatalia mimi na kwenda kumwekea mtu mwingine madawa amuoe.
Kitu ambacho hukijui ni kwamba huyu kijana ndani ya siku mbili hizi anaenda kuwa tajiri mkubwa sana, anaenda kupata mihela. Usiniulize nimejuaje, tayari nimeshachungulia katika darubini yetu ya kichawi. Ndo maana nimemwekea dawa ili amuoe binti yangu. Kama kuna kautajiri kaingia katika familia yangu mapema. Wewe kuhusu swala la kumuoa Zebuu, sahau.
Okay mzee. Nataka nichague kitu chingine.
Haina shaka, chagua kijana wangu, kodi miezi miwili.
Sio kodi.
Kitu gani?
Nataka na mimi unifanyie uchawi wako ili chochote takachokipata huyu kijana na mimi nikipate mara mbili yake.
Hilo linawezekana.
Kweli?
Linawezekana kabisa. Unaona hii, humu kuna unga. Nenda ukanyunyizie nyunyizie ndani kwako. Unalolitaka litakuwa, isipokuwa ufunge mdomo wako usije ukamwambia mtu.
Sawa sawa, hilo halina shida, sisemi kwa mtu yoyote, ila ni uhakika kwamba mimi nitakipata mara mbili anachokipata huyu.
100% atakachokipata yeye, wewe mara mbili yake.
Basi sawa, haina shida mzee wangu.
Mimi sina tatizo na wewe kijana wangu. Nikajua utataka upunguziwe kodi miezi mitatu na hali hii.
Kp na Zebuu. Mikasa na maisha ya mapenzi, visa na vituko vingi vingi. KP na Zebuu, KP na Zebuu, KP na Zebuu.
KP, KP,
KP, KP, Zebuu.
Ah, father. Samahani kidogo, naomba tuzungumze.
Kijana, habari yako bana?
Naam mzee. Salama tu, shikamoo.
Mara, mambo vipi?
Safi tu za hapa.
Za kuadimika
Mihangaiko tu mzee wangu, si unajua maisha tena.
majukumu.
Na mapambano pia. Ah, sasa mzee, katika mihangaiko yangu ya hapa na pale nimpata kiasi kidogo hichi hapa. Nilikuwa naomba nikupatie kwenye ile hela yetu ya kodi. Kwenye mizunguko wangu leo nimpata kiasi kidogo cha 300,000, ila kesho Kuna deni nalisikilizia. Likitiki tu nikipiga mishindo yangu. Na hakikisha namaliza deni lako lote unalonidai mzee wangu. Na kuahidi utafurahi zaidi ya hapa.
Safi sana kijana wangu.
Usijali mzee wangu, ndio hivyo tunapambana mzee.
Kabisa.
Usijali mzee, kesho naenda kutengeneza hela nyingi zaidi ya hiyo.
Ndio kijana, 300,000 hizi eh?
Ndio, ni 300,000 mzee.
Ah, sina shaka na wewe kabisa kijana wangu. Najua pesa utaimalizia tu hii.
Wow, kumbe haya mambo ni kweli eh? Kumbe uchawi upo. Ah, basi umaskini bye bye. Ina maana kweli napata mara mbili ya anachokipata yeye. Na kesho amesema anapiga mshindo. Oh my God.
Kisai, mbona Kisai? Vipi kijana, umepatwa na nini kijana wangu?
Nakufa. Nakufa.
Eh? Eti, Kisai.
Unakumbuka jana
Samani, elekeza huko. Eh?
lile dili nilokuambia jana mzee?
Ndio.
Lilikuwa dili la ujambazi.
Eh.
Nimefanikiwa kupata hela nyingi sana, ila nimepoteza jicho moja.
Kijana, Kisai. Kisai.
Msaada jamani, sioni, sioni jamani, msaada jamani, ai, ui, msaada.
Eh? Nini? Jamani. Eh? Subiri. Ngoja wewe, msaada upo hapa. Naona umeanza kupata mahitaji yako kama ulivyotaka. Kisai akipata moja, wewe unapata mara mbili yake. Safi sana kijana. Aisee, na kwa nini vijana wa mji huu hampendi kujishughulisha? Na tena kitu usichokijua ni kwamba darubini zilinionyesha Kisai mwezi ujao anapata busha. Do, jiandae kuning'iniza matikiti mawili kijana wangu.